Tarehe 10 hivi sasa Simba Sports Club wanazungumza wakiwa kule Luanda nchini Angola. Tayari wamekwisha fika na wanajiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho bara Afrika ambapo wataalikwa na FC Bravos do Maquis. Nimepata nafasi ya kuja kuzungumza na mwanachama wa Simba Sports Club Mikoi Kisugu. Yeye atatuambia maoni yake kuelekea mchezo huo na nini anakifikiria. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalamu Aziz Ali Shentembo. Kwa huku nyumbani leo ni Yomul Juma. Salamu alaikum.
Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Unachukua uradi.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ijumaa karimu Sheikh.
Arsalahu bil huda wa dini haq yudhhirahu ala dini kullihi wa hal kafirun.
Yeah. Maneno mazuri.
Amma ba'd.
Allah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani. Vyombo vimo.
Na vyombo vimo Kisugu, nimeviona.
Vyombo vimo, unajua leo Ijumaa karimu iko sawa.
Kwa sawa sawa lakini.
Jambo jema na ni jambo zuri kwa mwanadamu kwenda kufanya ibada katika siku ya Ijumaa. Lakini msisitizo si Ijumaa tu. Mwenyezi Mungu anasema nimemuumba mwanadamu na malaika na majini ili wapate kufanyaje? Kuniabudu. Kwa hiyo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alileta katika dunia, moja ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nafikiri tumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa. Ijumaa imekwenda vizuri. Kilichobaki kuendelea kumuomba ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa.
Vipi lakini mambo yako sawa sawa?
Mambo yako vizuri, mambo yako vizuri. Tena yako vizuri kweli, mambo yako vizuri. Yako vizuri.
Bwana, tusogee kwanza kwa hapa tuzungumze kuhusiana na football ama kandanda. Simba yako umeiona lakini imekwisha wasili kule Luanda kwa maana ya Angola kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine wapo ambao wanaitamani sare. Wewe unatamani nini kuelekea mchezo huu?
Mimi natamani matokeo point 3. Na hayuko mwana Simba yoyote aliweka target ya sare. Wana Simba target yetu ya kwanza kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Tunapata matokeo ya point 3. Sifikiri kwa ukubwa wa Simba, sisi ni giant katika lile kundi. Leo kama giant tunakwenda kucheza na underdog, alafu tunakaa focus yetu ya kwenda kupata suluhu, tutakuwa tunajishusha.
Okay.
Kwa mimi ukiniuliza dhamira na nia yetu kwenda kuchukua point 3. Focus yetu sio kwenda robo finali. Focus yetu ni kuongoza kundi la shirikisho barani Afrika. Mara ya mwisho Jadu, kama utakumbukumbu vizuri, tunashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Si Simba tulikuwa majanti katika kundi tuliongoza. Kwa bahati mbaya tulikuja kupoteza ile mechi, nafikiri wana South Africa goli 4 kwa 3. Kwa kile ambacho kilichotamani kipindi kile sisi kuongoza kundi kipindi kile, ndicho ambacho tunatamani mwaka huu sisi kwenda kuongoza kundi. Maana yake tukichukua point 3 kwa Bravo, 9 ukiongeza 3 12, tunakuja kuchukua point nyingine 3 kwa Constantine, tunakuwa na point 15. Mnyama anakaa juu pale ananing'inia. Kikubwa tunapeleka dua, tunapeleka sala, macho yetu tunapeleka kwenye draw, nani tunapambana naye? Tunakwenda ugenini, tukija kwa Mkapa tunachinja, mwanaume anakwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika.
Ndio mipango yenu.
Yes.
Umemsikia kwani meneja habari wa Yanga Africa walikutana pale airport, uliona ile?
Niliona
Akasema na nyinyi ni safari yenu ya mwisho hii.
nilimsikia msemaji wa Simba, mmoja katika wasemaji bora sana wa Simba. Anamwambia rafiki yake, anamtania Ali Shaban Kamwe, anamwambia kwamba tilipu ijayo mnaenda mkapandie ndege kule Ngoma kwenda Songwe, kwenda Iringa, kwenda Shinyanga, kwenda Tabora, kwenda Mwanza.
Terminal 2. Unamuunga mkono?
Na kwa nini namuunga mkono Ahmed? Waswahili wanasema hesabu jioni, hesabu asubuhi, si ndio? Jioni biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Mahesabu. Mahesabu.
Bibi yangu almarhum ukifuatana naye akijikwa hapa anakwambia hii safari nzuri na hii safari ngumu. Wewe Jadu, lete akili ya kibinadamu. Sikuulizi wewe tu, nauliza watazamaji wa Ayoma TV. Kama umecheza klabu bingwa barani Afrika mechi 4 una pointi 4, jiulize mwenyewe, usinijibu mimi, ka comment pale kwenye Ayoma. Safari hiyo nzuri? Wewe usijibu Jadu, unataka ujibu wewe? Wewe usijibu. Kwenye hii kesi mimi nakutoa kabisa mdogo wangu, usiingie. Wache wenyewe wana Yanga wakukuruke. Klabu bingwa barani Afrika mechi 4 pointi 4, maximum kila mechi moja unapata pointi 1.
Point in.
Haijawahi kutokea kwa miaka 4 iliyopita Simba Sports kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kufikia kucheza mechi 4 wana pointi 4, haijawahi kutokea.
Okay.
Safari yao mbaya watani.
Umetoa jibu. Ali kasema mnaweza mkafikisha 12 na msiende popote.
Unajua kuna muda mwingine Ali anatoka kwenye uhalisia anaingia kwenye utabiri, kwa hiyo tumsamehe.
Sikaongea uhalisia.
Ni mtabiri na utabiri upo toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yako maneno aliyozungumza katika utabiri. Yusuf usihofu, mchukue Mariam mkeo, naye utapata mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Ukimalizia pale mstari wa 8, jina la Emmanuel alikutumika shehe. Niulize mimi ulama utapata vyombo.
Nikuulize wewe.
Na pale kuna mambo mawili, samahani kidogo. Pale kuna vitu viwili. Moja, lile jina halikukamilika, lakini Mungu analeta utukufu wake na kwenda kuidhinisha ndoa Mariam na Yusuf. Kwa sababu ukisoma mara ya kwanza Yusuf alimchumbia nani? Mariam alikuwa mchumba wake. Mungu anamtuma malaika Gabriel anamwambia Yusuf usihofu, mchukue Mariam mkeo. Mungu anazinisha uke na uke. Wewe Jadu ukija hapa uje vizuri shehe.
Nijipange.
Jipange.
Sawa bwana, tumeona kwenye kikosi ambacho kimesafiri kuelekea Angola halipo jina la Steven Desse Mukwala, halipo kabisa kwa maana hajasafiri, lakini pia Valentin Nouma pia hajasafiri. Pale safu ya mbele atasimama Ateba na Valentino Mashaka. Kama Ateba atapata lolote ambalo hatuliombei, unadhani Valentino Mashaka mechi kubwa kama hii ambayo kidogo ina maamuzi inaweza ikampa ukubwa wake kwenye mechi, kwenye dakika 90?
Jana nikwambia jambo moja dogo sana lakini lina maana kubwa sana. Mwalimu wetu anafanya kazi kwa uhuru mkubwa. Na laiti kama mchezo wa mpira ungekuwa unatoa nafasi mashabiki kwenda kupanga kikosi, basi mimi ningemlazimisha mwalimu wa Simba awe anamtumia Mashaka.
Okay.
Na kwa nini? Ndio mchezaji pekee au ndio striker pekee katika ligi ya NBC amecheza dakika 27 ana magoli mawili. Ana magoli mawili. Kuna mastriker wamecheza mechi zaidi ya 10 hawana goli hata moja. Maana yake hapa nazungumzia na kudhihirisha ubora wa Mashaka. Na sisi mwalimu wetu Fadlu kabla hajakwenda kwenye pitch, game kwanza anaisoma kwenye makaratasi, anafanya review kwenye makaratasi, anafanya assessment kwenye makaratasi, anajua uhitaji wa game hii nahitaji kwenda na nani na nani na nani na nani. Kwa hiyo maamuzi aliyofanya mwalimu kwetu sisi mashabiki na wanachama wa Simba ni maamuzi sahihi. Kwenda kumkosoa ni kumkosea heshima, kwa sababu tunakwenda kumwingia katika taaluma ambayo yeye ndio mwanataaluma. Kwa hiyo mimi kwangu sina mashaka na kikosi ambacho mwalimu alichokiteua, kwa maana mwalimu alichoondoka nacho kwenda nacho wapi? Angola. Jadu, tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda kucheza mechi ya kimaamuzi. Jadu, ni kuibia siri. Leo hii siku ya Jumapili saa 1 usiku, chukua milioni 100 ziweke pembeni. Na chukua pointi 3 ziweke pembeni. Mwambie mwana Simba unachagua nini? Cha kwanza milioni 100 atazibetua, atakwenda kwenye pointi 3. Tunahitaji pointi 3 kuliko kitu kingine Jadu.
Furaha muhimu. Nimesikia Kisugu unatiatia maneno pale kuhusu Jean Baleke. Kwani kuna nini?
Nilikuwa simuoni, namuona siku hizi kakaa mimi mtazamaji tuna kitambaa chake anajivuta jasho. Siku hizi Baleke kakaa mimi ukifika taifa tofauti, mimi nakaa VIP B na VIP A. Tunakaa wote kwa washangiliaji sasa hivi.
Na wewe
Baleke mwenzake akipiga kanzu naye ananyanyuka anashangilia, kazi tena mpira umemshinda.
si bado anajifua?
Shehe anajifua. Umri tena Baleke anajifua nini? Kwenye academy gani?
Si mchezaji wa Yanga ile. Kwani una mashaka?
Mimi sina mashaka. Unajua mimi kila baya linalotokea Dar es Salaam Africans mimi kwangu neema.
Okay.
Kwa hiyo nikienda kumkuta Baleke paki kama mtazamaji, sio Baleke tu. Mungu angejalia kesho angechukua mwingine, lakini wachezaji wa nje kwanza tuanze. Wazawa tuangalie baadaye.
Kwani Baleke kafanyaje?
Naam?
Kwani Baleke kafanyaje?
Anadai.
Kisugu.
Hasa mtu anacheza mpira na njaa.
Bana.
Anadai.
Anadai nini?
Mshahara shehe wa miezi miwili hajamlipa na goma limeshaenda FIFA. La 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 la. Usinichokoze mimi nikaza mambo mengi nikaja kupigwa. Siku hizi nasikia tutakupiga mawe Kisugu. Wewe mimi mtu wa Mungu, jua ukilipiga linageuka linakurudia mwenyewe.
Mpanzu nao anamsema sema.
Mpanzu huyu aliocheza timu mbili, mechi mbili timu yake na point 9. Au kuna Mpanzu mwingine? Mpanzu huyu anamsema ambaye mechi zote mbili yeye amecheza.
Maana yake kitaalamu, mmoja katika watu waliochangia Simba kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho lazima namtaja Mpanzu.
Japo hana goli wala assist.
Simba tunamchukua mtu si kwa goli, kwa assist, tunachukua mtu awe msaada timu ipate nini matokeo.
Okay.
Sisi tuko tayari hata leo cross inapigwa, Kamara akitoka golini akitia kichwa, sisi tunashangilia, tunahitaji pointi 3. Pia tutasema Kamara amekwenda kuisaidia nini timu. Hivi leo katika Simba, nyinyi waandishi mna taalamu zaidi na kujua mambo kuliko mimi. Wapi kwenye mkataba wa Simba ulipoingilia lazima ulipoandikwa mchezaji fulani lazima afunge, fulani asifunge? Maana yake wamesajili wote kuisaidia Simba iweze pata matokeo.
Pata matokeo.
Hivi leo ukiulizwa wewe na taaluma yako, moja ya watu waliochangia matokeo Simba wapate nje ya nchi, Tunisia, tuna miaka zaidi ya miaka kenda huko hatujapata matokeo katika taifa la Waarabu. Ukiachia 2003, leo tunakwenda kuchukua pointi katika taifa la Waarabu. Mpanzu yumo hayumo? Amechangia kuchangia. Achana na kina Salamba wale.
Eh?
Wale kina Dominic Salamba achana nao.
Okay.
Nzala tu.
Eh. Sio kama wanaongea ukweli.
Hamna. Hakuna sehemu mkataba tumwambia Mpanzu lazima ufunge. Ila mkataba upo kwamba Mpanzu isaidie timu, timu tunahitaji kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Kikubwa matokeo.
Mpanzu akasema sawa, nitasaidiana na wenzangu, tutafanya vizuri, ameingia contract. Kwa hiyo wewe Salamba kama unalazimisha lazima Mpanzu afunge na apige chenga, Simba tuko hivyo. Na ndio maana kila siku Jadu, unajua mimi naogopa sana kuongea Kiingereza kwa sababu unajua mimi sikusoma. Lakini kuna kitu kimoja mnaita objective, eh?
Eh?
Objective au nini mnaita?
Objective.
Yes, my God.
Malengo.
Kiswahili maana yake ni ndio Simba inacheza kwa malengo Jadu.
Malengo. Nini?
Tunacheza kwa malengo.
Unacheza kinini?
Objective. Mtengeleko huyo.
Objective.
Objective mtengeleko huyo. Jadu tunacheza kwa malengo. Sisi leo hii nilikuwa namwambia mtu fulani tunaozungumza hivi. Tunamjadili Ahoua. Leo ukimwangalia katika jicho la kawaida unaweza ukasema mchezaji huyu wa kawaida mno. Lakini ni mchezaji ambaye analindwa kwa namba nzuri ndani ya Afrika Mashariki na Kati, tofauti na mchezaji mwingine yoyote.
Goli 3 assist 2 shirikishi.
Mechi 14, goli 7, assist ngapi? 7. Alafu unakwenda unazungumza mchezaji wa kawaida. Eti leo Salamba tupangie sisi wachezaji wa kuwasajili. Dominic Salamba. Nimemsikia juzi anaongea na kitu kimoja, unajua Kisugu bwana yuko kazini. Mimi siko kazini, mimi mwanachama Salamba wa Simba, mwenye kadi namba 05268. Unapozungumzia Simba Salamba kwa mabaya, sisi lazima turuke na wewe kwa sababu itikadi yako tunaijua na tunakujua Salamba kwamba wewe ni Yanga. Ukatae Salamba, mimi sio Yanga, nikuletee evidence. Kwa sababu katika mtu ambaye amemshika Mpanzu Salamba kila akiamka, wewe Salamba, mbona leo mzungumzie Baleke? Nani Salamba leo mbona mzungumzie yule Mganda nani yule? Nani yule anakosa kosa magoli kacheza mechi 10 ana goli hata moja. Yule striker nani yule?
Kwa timu gani?
Wa Yanga. Yule nani yule bana? Mganda bwana. Wewe kwani Jadu mjusi unikumbushe? Musonda, hewa Musonda.
Zambia.
Mzambia yule. Mbona mwajadili hao? Hawa kina Salamba ndio msababisha hata Kibwana asicheze Yanga hawa. Wakaja hapa mchezaji kutoka nje wakamsifia mno. Yule fullback wa kulia yule sio anaitwa nani kutoka Ivory Coast. Mimi sipendagi hata kutaja jina la ile timu. Akina Salamba, oh, huyu ana uwezo mkubwa kuliko hawa. Leo Somalia anakuja na wasuta wasuti.
Cheza mpira mkubwa.
Wache waangalie fadhila zisiwanunue hizi. Fadhila zikiwanunua mwisho wanakuwa nani? Watumwa.
Kila la heri Kisugu.
Mbona leo unakata mazungumzo mapema shehe? Umemaliza au wewe na wewe amekugusa Jadu?
Ujumbe umefika. Ah, sasa hapa unaona kidogo.
Mimi na afya. Uko vizuri Jadu. Mbona nataka kukata mapema? Jadu hatujazungumzia kufungwa kwa Yanga Jumapili. Mbona unataka kuna ndio Yoma?
Hilo unataka kulizungumza kweli kweli.
Sasa mbona ulikuwa unakimbiza mic?
Eh?
Sasa hivi Yanga amekuwa kama wale wa Kizalamu hivi. Ukimwona mwali wa Kizalamu mlango wa uani uko wazi, basi jua na barazani kufanyaje? Atakapopitia uani anatokea barazani, safari inafanyaje? Tukutane Jumatatu jana.